Unajua kuna mambo ingine watu wengine wanaonekana kama hawana mipango, lakini naye Yesu akasema mambo ya kukwa, sijui mambo ya kukwaza utaitorokea aje,
You don't know how you are going to go through these temptations and overcome them.
kwa sababu ukiwa hujui mambo ya kukwaza,
Because if you do not understand that what defiles you or things to make people to stumble where they come from,
wewe kama hujui hiyo, maisha yako itakuwa mabaya,
your life will not be the same if you don't understand these things.
sababu utakuwa ukionea wale wanapanga hiyo mambo, utaonea kila wakati makosa.
Because you will always find fault from the other person.
Na unajua Yesu ndio alisema lazima ya,
And Jesus said that things that cause people to stumble will always come.
kwa sababu kila mtu anataka mahali imenyoka kabisa na mambo huko iko basi, sijui nasikia bam bam.
And many times we don't want these things to come. We just want things to be smooth.
Lakini Yesu naye akasema sio hivyo.
But then Jesus made it clear that they must come.
Hata nataka tuangalie hizo neno, kwa sababu pengine inafika wakati unasikia roho yako inashamuka.
And we are going to read that word so that we may understand these things better.
Hiyo ni Luke chapter 17
Luke chapter 17, verse
hapo mwanzo.
1. And it says, And he said to his disciples, Temptations to sin are sure to come, but woe to the one through whom they come. It would be better for him if a millstone were hung around his neck and he were cast into the sea than he should cause one of these little ones to sin.
Amen.
Amen.
Mambo ya kukwaza, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwa baharini kuliko kumkosesha mojawapo wa ndogo hawa. Amen.
Amen.
Wakati mimi ninasoma hilo neno,
Whenever we read this word,
mimi najua lazima hii roho yangu ijulikane ni akina nani wako huko ndani.
we must understand that who this heart belongs to and those people that are within this heart.
Wakati mbeleni pale nilikuwa mtu anaitwa Subua,
Before, he used to have challenges.
kwa sababu kila jambo ikitendeka mimi sikuwa najua roho yangu ndio mitego iko.
Because when whatever came to him, he did not understand that everything was coming from his heart.
Nikiona jambo nilikuwa na criticize somebody, na wewe hukufanya kazi yako mzuri,
Whenever something came up or somebody did something, he would rush to blame the other person.
sababu mimi naona yule ule hajui kazi yake yule.
And he could not tell himself any other thing other than the other person does not understand his job.
Tukiangalia in the book of that is Matthew chapter 7,
Matthew chapter 7.
nataka tuangalie vizuri ndio tujue kama sisi bado tuko au tuliisha kitambo na bado sisi tunasema tuko. Unajua mambo ingine usipojiangalia ukikosa kujua dhambi zako utakufa na dhambi zako.
If you do not understand that sin lives within you, then you are going to die with that sin in you.
Na kwa sababu si wengi hutaka kujua dhambi.
And many people don't want to understand that sin lives within their hearts.
Biblia yangu, that is chapter 7 verse 1.
Matthew chapter 7 verse 1, it says, Judge not that you be not judged. For with the judgment you pronounce, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured to you. Why do you see the speck that is in your brother's eye, but do not notice the log that is in your own eye? Or what? Or how can you say to a brother, Let me take the speck out of your eye, when there is the log in your own eye?
Amen.
Amen.
Mimi nikiangalia hili neno,
Whenever he evaluates this word,
ukiwa ile Luke chapter 17 hukuelewa,
if you did not understand Luke chapter 17 verse 1,
hata huko kwingine tunaenda itakuwa gumu kwako kuelewa.
then there is no other scripture that you are going to understand without first understanding that.
Unajua wakati Yesu alisema mambo ya kukwaza ni lazima,
When Jesus said that things that cause people to stumble must come,
ukiangalia Luke chapter 1 verse 70, nataka uende ndio tuongee ikiwa hii jambo moja. Luke chapter 1 verse 70.
Luke chapter 1, verse 70,
Yeah. Nataka uangalie vizuri.
and it says,
Aha.
"As he spoke by the mouth of his holy prophets from of old, that we should be saved from our enemies and from the hand of all who hate us, to show the mercy promised to our fathers, and to remember his holy covenant, the oath that he swore to our father Abraham, to grant us that we, being delivered from the hand of our enemies, might serve him without fear."
Aha. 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 Amen.
Amen.
Mambo ingine inakuwa ni mambo magumu, na nataka uangalie vizuri. Kama hutaiangalia utakuta mambo ingine ni gumu sana, na ni wewe, hiyo roho yako na hii roho yangu.
If you do not understand these things, then you will find that you will have challenges all the time understanding the word of God.
Ukiangalia 71, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwa wote wanaotuchukia.
That we should be saved from our enemies and from the hand of all who hate us.
Hapa ndio unakuta watu wengi tunakaa kilasi moja, kilasi unaishi hata uvi inatoka na wewe hujui, kwa sababu mimi niokolewe kwa adui zangu.
That I may be saved from my enemies.
Sasa adui yangu ni nani?
Then who is my enemy today?
Adui yangu ni huyu.
My enemy is not the other person, it's the one who lives within me, which is sin.
Wewe ni rafiki. Hata nikikuona mimi naona rafiki mpendwa.
The other person is my friend. And whenever I see that person, then I know I have a friend in that person.
Sasa hii ndio changamoto na hii ndio ile jambo inafanya mimi nikosane na Mungu kabisa.
And this is the challenge that we have that make us always have trouble with our God.
Mimi na wewe tumebarikiwa na familia,
We have been blessed with our families.
na kila mtu anafurahi. Hey, wakati mama anashika mtoto anasemaga hallelujah, thank you Lord. Yaani unakuta mtu anafurahia sana,
And we are happy about these families that God has given us.
lakini
However,
ngoja huyo mtu mnaishi na yeye,
but wait until that person wrongs you.
sijui huyu rafiki yangu ambaye tunaishi naye
There is a partner that our preacher lives with.
na huyu ambaye tunaishi naye
And the one he lives with
ni rafiki mpendwa.
is a friend to him.
Mungu ametubariki na familia.
God has blessed them with a family.
Kwa hivyo ukiangalia kila mtu akiona mtoto wake akipita hapa anafurahia sana.
And just like you and me, they are happy whenever they see their children.
Lakini Biblia imetuambia mbona sasa unahukumu huyu mwingine?
But the Bible has told us today that we should not judge the other person.
Kwa sababu kama mimi sikujua adui yangu,
And because I do not understand that my enemy is the one within,
sababu nimeambiwa niokolee kwa adui zangu.
and God has promised to save me from my enemies.
Nafikiri hii ndio jambo, ukija search hiyo, ukipoteza network pale, we umeisha.
If you don't understand these things as you get saved, then you might not understand anything else.
Sababu ukiangalia mtu akihukumu, anahukumu yule.
Because you and me know very well that when we judge, we usually judge the other person, not ourselves.
So, sababu mimi Yesu alikuja niokolewe, tuokolewe kwa adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia.
Jesus came to save us from our enemies and from the hand of all who hate us.
Ukiangalia nimeoa na wewe umeoleka. Sasa yule adui, yule mtu anaonekana sana sana, unaona ni nani ule, yani ni nani huleta makwazo.
To the married, those who hate you, or those we tend to think hate us, are our own partners.
Ukiangalia hata wale wanaofukuza mashetani,
And even those who claim to chase demons away.
hata ukiangalia, uliza mtu ni mapepo gani unafukuza, mapepo gani? Amen.
Amen.
Sababu mtu akikosewa ni mtu pepo shindwe cha. Kwani mtu akifukuza shetani anaangalia gabu.
And these people tend to think that the other person is the demon.
Na sisi tuliambiwa na Yesu, msihukumu ili msije mkahukumiwa.
Yet Jesus told us not to judge so that we may not be judged.
Lakini sasa ninahukumu nani? Si ukiangalia, yani mimi ni mtapeli.
But today, I tend to judge the other person.
Biblia inaniambia nisihukumu, nisinyoche ule mtu mwingine kidole.
The Bible tells me today that I should not point at the other person or judge the other person.
Ukiangalia Isaiah 58, unaangalia hii na usiwe utanyoshea yule mwingine. Sasa inamaanisha hata wewe ukiangalia inamaanisha huyu mtu yeye hajielewi.
Any person who judges the other person, then it means this person does not even understand himself.
Sijui kama umesoma Isaiah 58 verse 9.
In Isaiah 58 verse 9, and I'm going to read it.
Yeah. Ehe.
Then you shall call, and the Lord will answer. You shall cry, and he will say, Here I am.
Ehe.
If you take away the yoke from your midst, the pointing of the finger and speaking wickedness, if you pour yourself out for the hungry and satisfy the desire of the afflicted, then shall your light rise in the darkness, and your gloom be as the noonday, and the Lord will guide you continually and satisfy your desire in scorched places, and make your bones strong, and you shall be like a watered garden, like a spring of water whose waters do not fail.
Ehe. Mm. Kwa hivyo hata mafupa yako itakuwa strong.
Even your own bones will become very strong.
Na wewe sasa unashindwa ni kuamka mpaka utafute wasaidizi.
And today, some of us have challenges, even rising up and standing up.
Kuamka siku hizi hiyo mwili inakuwa mzito. Yaani wewe tu ulikuwa unachomoka kama swara.
Yet we are the same same people who have disobeyed this very word that we should do away with the pointing finger.
Angalia jambo rahisi. Mimi hapa sikulete neno la Mungu, hakuna mtu ni yule napana haku.
The word of God has insisted that we should do away with the pointing finger and speaking wickedness.
Sababu ndio wakati unawachana hawa watu wa Mungu, hawa wachana na wao. Yule adui yuko hapa.
The enemy that affects us is the one that lives within our hearts.
Kwani mtu akiongea kinyume na matarajio yako, unasikia moyo wako umefuku,
If someone speaks something that you did not expect them to speak, that is the time you realize who is speaking within you.
unasikia ni ndani yako. Adui huyo. Na ukiangalia huyu adui anajaribu kupigwa mateke, amekaribu kukwejagwa, anapigwa magumi, unapiga nani?
And yet the church has been changed into a circus of fighting demons that are non-existent.
Kwa sababu huyu adui
The enemy
huyu ndio adui ako ndani yangu, na ndio Yesu alikuja afukuze huyu adui.
lives within my heart, and this very enemy is the one that Jesus came To save me from.
Lakini mimi simjui huyu,
But even today I still don't understand that the enemy is within my heart.
kwa sababu nilikuwa niokolewe na wale wanaonishukia.
I was to be saved from those that hate me.
Ukiangalia yule ambaye ananichukia ananiambia ni wewe adui. Ukiangalia kuna watu wengine wanaongea kizungu mingi, niko na pressure,
There are many diseases that people talk about today.
nina stress.
Pressure, stress.
Mimi naangalia kizungu na shaitani naonaga ni mama moja. I'm very much stressed. Yeah? Na hiyo ukiongea kwa watu ambaye hawajui, hawakuambii wewe adui yako already ameanguka. Watu wengine ukikasirika unaonaga hata unatoa sweat.
There are even people who start sweating when they are angry.
Sasa naye anakuambia kanyaga, ati saa hiyo una sweat, kanyaga.
And we are told when you have these challenges, that's the time you should be stepping on Satan.
Sasa unakanyaga already wewe, eh? Wale wanakuchukia. Hey, unasikia kweli hata mdomo imefungu.
And yet, those that are within you and those that hate you, who are within your own heart, have already made you sin and be under God's wrath.
Lakini mimi sitaki kujua hii, sitaki kujua ha, nataka kuwa ananiambia ni yule.
But these people tell us that it's not, the challenge is not within me. They tell us that it's the other person who is causing us to be sick and be angry.
Wakati wewe utajua,
But when you will understand this very word
ujue adui yako.
and understand that your enemy is within your heart,
Na ndio Yesu hata tunaipa nyimbo thuitu shaitani na hinya wake, Jesu nĩahotete na gĩkuũ gĩake, ndarĩ ona hinya ona hanini, niwe mũhoteku na mũthũ biũ. Haya, angalia vizuri, mbeleni ni wewe ulikuwa unaishi hosi kama ndio nyumbani kwako.
before we got saved, we used to rush to those places, in those hospitals.
Na ukiangalia wakati ule hata watoto wako walijua kukanyaga shaitani na kumpiga teke, sababu kulikuwa na wale.
And even our own children had been dragged into the same mess.
Kwa sababu ulikuwa unaonyesha sijui shaitani, hata wewe mwenyewe kanyaga, sema ngome shindo hiyo shaitani.
And we used to teach even our own children the wrong thing.
Lakini wakati huu tunajua
But today, we understand.
wewe ukiongea tunajua unaongea yako.
Today we understand that whenever anyone speaks, they speak out of the fullness of their heart.
Mimi pale mbeleni nilikuwa na changamoto nyingi sana.
And before, he used to have challenges.
Kwanza kuna mahali moja sikujua, unajua sikuwa najua shida yangu.
And he did not understand his own problem.
Tukanunua si chai ni maziwa, majani na moto na maji, hizo zote.
And he wanted to prepare tea with all the ingredients.
Kuna yule alikuwa anatengeneza.
And there was the one who was preparing that tea.
Akatengeneza siku hiyo, hata nilikuwa nimebarikiwa, nilikuwa hata asubuhi hiyo nikule mayai, toast.
And he had been blessed with a good breakfast with eggs and many other things.
Na ng'ombe yangu ilikuwa imezaa siku hiyo.
And at the same time, his cow had given birth.
Kwa hivyo maziwa ilikuwa nyingi.
So he had a lot of milk.
Yule mtu akatoka kitchen, akona katule, kabirika kale, tukombe tule. Kwanza tulikuwa tumenunuliwa, hata hatukuwa tumekuja na vitu vingine. Na kulikuwa kamkeka kale, kalikuwa ka plastic. Sijui yule alikuwa analeta chai na mayai na nini. Akija, si anatoka kule, si anatoka pale vizuri.
Sijui walikosania nini na ile karatasi ile tulikuwa natandika wakati huo. Sasa yeye na birika zake na chai zake na mikate na mayai, sikuwa naona sitaraliwa ni vikombe.
And the person who was serving slipped and fell with the food.
Wewe utakasirikia mtu kuanguka au utakasirikia chakula?
And now you wonder, are you going to be angry with the food or with the person who is serving?
Hakuna mtu anakuanga na kazi nawe kuanguka. Sisi tunaangalia. Unajua ile vikombe zilianguka, zikalalia mayai, zikalalia mikate, yaani kila kitu kimebreak. Sasa hiyo mkate huwezi kukula. Ngoja ninong'one.
And he got very angry because of that person falling down.
Mimi sina haja na mtu ameanguka. Mimi sina haja na ile vitu nilikuwa nataka huku. Yesu alisema mambo ya kukwazana niliteta. Unajua wewe ni wa Yesu, mimi ni wa Shetani. Na ninajua niliteta. Sasa nikaenda nikafungua, baada ya kuteta nikafungua. Tuokolewe. Mimi nilifungua hapa. Kwa hiyo hii maandiko naijua kutoka mbali. Hii maandiko naijua kutoka mbali. Ati tuokolewe. Mimi hapo ndio nilipata ufunuo. Tuokolewe kwa watu.
Tui.
Huyu ambaye alikuwa alitegwa kidogo, alikuwa ananiambia sorry. Oi, baba mdogo. Sorry. Sorry. Sasa umeaga chakula. Unajua wazee wanajua kutetea chakula. Yeah, ujuage hivyo. Sasa mimi sasa nilikuwa nimewaka. Ni vita tu, ni makonde sikuwa nime. Sababu mimi niliangalia chini. Hii mayai. Na unajua mayai siku hiyo haikuwa ikipatikana, haikuliki sasa. Gilasi zote ziko wapi? Nikafungua Biblia.
And he opened the Bible.
Nikasema vile nasoma, tuokolewe. Yeah. Kama alivyosema tangu mwanzo, huyo ni Mungu. Kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe kwa adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Mimi hiyo neno iliingia hata kwa tu, iliingia hata kwa tumbo. Na kutoka hapo mimi nikasimwa, kwa sababu ndio nilijua hii makasiriko na chakula iko pale na mimi niko pa na mimi ninateta nikite. Oi, baba mdogo pole, ninapepelezwa niwachane na wasibu, kwa sababu mimi ni mwokovu, ni pastor na bishop na pope. Ukweli wa mambo, mimi kufungua hii Biblia niliokoka.
And when
Hiyo ndio nilisema niliokoka jana. Hata ukisikia na unasikia nikisema niliokoka jana, wewe hujajua. Kwa sababu nilisikia roho yangu adui, hata utakula nini na huna pesa ingi. Na hii ndio ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa chai ya asubuhi, ndio ilikuwa na ndio lunch. Ehe. Sasa nikaona hiyo kimeumana. Hapo ndio nikapata kuokoka. Na kutoka hapo hata ukiuliza maadamu sichamuki. Kuchamuka. Hiyo kuchamuka kukai, sababu nilijiona vizuri. Kumbe huyu uko yeye ananiambia tu uba, haniambii kitu kingine kizuri. Tena roho ikafura. Wewe hujui kwenda vizuri. Ati wewe hujui kwenda vizuri, unaenda na macho unaangalia juu.
Tunaona mkutano ina habari kamili. Hiyo jambo ndio nikajua kumbe shida si huyu, shida yote ya makwazo ndio Yesu akatangaza lazima ya, lakini nani anangojea hiyo makwazo? Unatetea kila kitu. Sisi kwetu ni kuzuri. Gasi ikitaka kuisha inaisha tu saa ile mimi naenda kupikiwa. Tunipigie makofi. Inajuaga tuangalie hiyo wasimu kama ameokoa. Inakujaga saa sita. Ukiona ninacheka cheka roho namfaa Yesu. Nataka ujue hivyo. Hii ni gasi. Hao wengine wanapikiwa wote. Ikifika saa 6:30 karakatika. Hata ukiangalia madamu Zaira yeye anacheka. Sababu yule mzee wake wa zamani amesimwa kama koroboi. Hata tukajua mahali gazi inatoka saa 7 za usiku. Anakuja anakuta wasimu yake. Gas ime kwetu ni kuzuri kuwa na kuni. Mvua naye imenyesha. Hakuna mahali ya kuwakisha moto. Na bado gasi imeisha. Saa hii. Na hakuna mahali ya kupikia. Yesu alisema mambo ya kukua.
Mambo ya kukwaza.
Wewe ungependa sasa hawa wengine watu wamekula. Unasikia huku magurumi pu, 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 pu. Hiyo magari yote inawekwa kama hii pikipiki ya siku hizi. Ikipita hapo lazima ujue. Haya, naye mhubiri yako wapi? Mhubiri yako hapa. Nashukuru Mungu sababu hata mada anajua mzee alioko. Wewe si upigie mzee makofi. Sababu anajulikana, hakuna ya kuongezea. Yes, sasa tuchukue gari. Tunajua supermarket. Siku hizi mambo ni mengi. Supermarket ni 24/7. Sasa nitupige simu. Marafiki wangu hawa familia wanajua. Sasa kazi inafika huko saa 7:30. Sasa kukula ni saa 9:30. Wewe ukitaka shaitani kama hizo. Shaitani. Wewe si mtu wa mipango wewe. Sasa nani anawaka? Ni yule pope. Ndio unaona changamoto nyingi, sababu kila kitu na wakati wa kila kitu na wakati wake.
Everything should be done at its own time.
Na hii mambo inakuja ndio wewe uangaliwe vizuri.
And these temptations to sin come so that we may evaluate ourselves.
Sasa kwa sababu nilikuwa nimetoka kule, inaenda kila kitu inaenda inarudiwa. Sasa hata madamu akacheka cheka akaona oh, ichukuliwe. Si lazima iende ichukuliwe. Kuna mtu wa boda ako mahali fulani, pigia yeye. Kwa hivyo saa 7:30 iko wapi? Haya, si chakula ndio itawekelewa. Yes. Saa 9:30 unakula na unaweka tumbo ya. Na kama ni wewe ungekuwa umepigana na kila mtu, ndio unasikia watu wengi. Ukiona mtu anakimbia hapa kuhara, wachana na yeye, ngoja hale mpaka hale twiga. Sababu ni yeye. Yeye mwenyewe ndiye amejiletea hii, kwa sababu yeye hajui mambo ya kukwasa. Na tuokolewe kwa adui yetu. Si Biblia inatuambia kila mtu akiongea anaongea yote inajaa.
The Bible tells us that whenever anyone speaks, they speak out of the fullness of their heart.
Huwezi kuongea kitu ambaye hakicho ndani yako.
And And you cannot talk about things that are not from within you.
Hata Yes. Kwa hivyo mtu wakati hii hasira ya angalia hapa, sababu Yesu hakutaka, na ndio naona hata uitwe pope, hata uitwe nini.
It doesn't matter the name that you are going to be called, as long as these things are within you, then you will declare them one day. A time will come.
Sasa ndio naona watu siku hizi kansa, yani ni kama kitu, yani ni kama Yesu alishindwa ni kansa. Kansa wewe ndio umeshindwa, umekuwa kansa, wewe unakosa kujua shida zako, shida zako unazitetea. Kwani hapa ni nani anastahili kununua gasi? Unamwamusha usingizi ndio baba. Kansa itakupata kwa sababu wewe unaonekana ni mtu ni mbuzi. Utapewa milio. Kwa sababu gani? Unatetea nini? Na mambo Yesu alipeana command, mambo ya kukwaza lazima.
And Jesus gave a command that things that cause people to stumble will always come, and they are sure to come.
Kwa hivyo kama unataka kuishi maisha mazuri, ni
And therefore, if you want to live a good life,
lazima ujue wewe ndio unabeba adui yule unamtetea.
you must understand that you are the one who carries your own enemy, and this very enemy that you usually defend when you fight against other people.
Yaani hata unaona mtu mzima, mzee mama na mzee analia. Sasa saa hii saa 7 nikule nisikule, huyu kijana yangu, msichana wangu, baba hana akili. Unatetea ibilisi kama ni brother yako.
And we defend the devil within, think like he is our relative or our brother and sister.
Hata wewe unapiganga kelele kwa nini? Hata wewe angalia hiyo kelele yako na hiyo kimdomo. Ndio unaonanga watu wengine, ukiangalia maaskofu wengi, unaona mtu anapinduliwa mdomo. Huyo ukiongelesha papa paka. Kwa sababu wewe umekaa katika uokovu na bado wewe una criticize mtu. Na lazima mimi niwe nimeelewa mambo ya kukwaza ile ambaye hutaki lazima yaje.
I must understand that things that cause people to stumble must come, whether I like it or not.
Ndio Yesu alisema usiite mtu fool.
And that is why Jesus told us that you should not call the other person a fool in Matthew chapter 5.
Haya, ukisema huyu ni mjinga, we hukumu jehanamu inakugoja, kansa inakugoja.
Whenever you do that, then be sure that you will be under God's wrath, and all these things that God does to these people will befall you.
Hebu usomewa vizuri 5:22. Kama wewe ni msomi unasema magonjwa siku hizi kuna magonjwa mbaya. Ni wewe ndio umekuwa kitu mbaya, ti wewe huelewi.
And I will read Matthew chapter 5 verse 22. But I say to you that everyone who continues to be angry with his brother or harbors malice, enmity of heart against him shall be liable to and unable to escape the punishment imposed by the court. And whoever speaks contemptuously and insultingly to his brother shall be liable and unable to escape the punishment imposed by the Sanhedrin. And whoever says, "You cursed fool, you empty-headed idiot," shall be liable to and unable to escape the hell, Gehenna of fire.
Amen.
Amen.
Sasa ndio naona kuna kansa na ni gani ingine mbaya?
And this is where cancer comes from and all these big diseases.
Hata wewe angalia, unaona mtu huyu haelewi, hatabui, haya. Yaani unamuona, unaona mtu kama huyu si mtu wa Mungu, unaona ni kama unaona shetani.
But
Huyu hapana shetani. Kukasirikia huyo mtu, kumkosea maana wewe Jehanamu, kansa iko ndani ya mwili wako.
being angry with the other person, that automatically will make you To Jehannam.
Aya, wewe unaumia na ni wewe unaumia na magonjwa. Na
And you will suffer on this God's earth with all the diseases that befall all these people that do these things.
hiyo ni mtu. Siku hizi magonjwa ni mingi. Ilitoka wapi? Ilitoka kwako. Wewe hujui na hutaki kujua. Wewe unaangalia mtu mwingine tu. You fool, you are idiot. Unasikia? Nakwambia utakuta ile magonjwa iko ndani ya mwili wako.
And this is where all these diseases are coming from, because we don't understand where sin lives.
Hiyo tu pesa yako ulikuwa naye, hiyo tu pesa yako. Kuna mwingine huyo next person anaitwa Dr. Luke, huyo anakugoja.
And that money that you have will be taken to the other person.
Huyo ndiye atakula hizo pesa zako na mashamba zako, kwa sababu wewe uliletewa neno, wewe hutaki kujua. Wewe unajua tu makosa. Unajua tu makosa za wenyewe. Wewe roho yako wewe hujui. Ukijajua roho yako unaepushwa kwa mago.
When you understand that sin lives within you and that it's you to work on that sin, then all the diseases are taken away from you.
Yes, na ni Isaia 33:24. Unajua pengine wewe usomagi sana. Ha?
And it is written in Isaiah 23, Isaiah 33, verse 4, verse 24, and I'll read.
33, 33. Verse 24. Yes.
And no inhabitant will say, I am sick. And no inhabitant will say, I am sick. The people who dwell there will be forgiven their iniquity.
Yes. Hakuna kutoka hapo ukiishi kule ati wewe unajielewa. Mbona ujielewe? Wacha kutamka maneno. You idiot, you fool. Yeah, you are behaving like a hyena. Nakwambia wewe, dakika hiyo ingine utakuwa umelazwa. Unajua ukiwa na tupesa unajipeleka Nairobi Hospital Express. Huko ndio madaktari wako wazuri, utafanya vizuri. Ni wewe tu. Wewe tu ndio utajipeleka.
Tujipeleka.
Hakuna mtu anakusukuma uende, hata wewe ndio huamua ile hosi unataka. Ni wewe tu unaamua. And because I have money, Aga Khan is Aga Khan. Mpisho, ngoja hiyo pesa ipungue, unatafuta Kenyatta. Hakuna mtu akwambia usitafute, na ni wewe mwenyewe unajiingiza.
And yet we are the same people who have put ourselves in these problems.
Ukishajua haya mambo ambayo tunasoma, Mungu pa hapa ilitabiriwa, hakuna.
And it was prophesied that no inhabitant of Zion will say, I am sick.
Mimi si wa huko, wewe ni unaona unanionaga hapa. Mimi sikuwaki huko. Hapana. Cũthĩrĩriai harĩa mũigĩtwo nĩ andũ. Hena thogora mũnene ũtang'atĩka, nĩ mathogora ma thĩ ona monganio. O mũndũ nĩamenye nĩ mũrathime, nĩ kiugo kĩrĩa we mwene rĩkirie. Ĩndĩ mũthenya mũnene wa mũnyaka, ũcio Roho Mũtheru aikũrũkire. Ukweli ate pale ndio tunaibiwa pale kilele, utajua wewe hujui. Pale kilele namuona Yesu anikumbatie na mikono yake miwili. Utasema wewe jua hiyo ni wimbo unaimba ya wenyewe. Kilele pale kilele, wewe ukiwa na Roho Mtakatifu unaona kile.
Kilele.
Kama wewe huna Roho Mtakatifu huoni kilele, ati pale kilele namuona Yesu, utajua hata utajua humjui. Ndio unakutana na mambo mazito, kwa sababu pale kansa si yako wewe ambayo unaishi Sayuni, ambayo unaishi pale juu.
Mahali huwezi kufikiwa ni hizi changamoto, kwa sababu already mimi najua you are not a fool, you are not stupid. Lakini ninatamka ati unatamka na wewe, mimi naonaga wewe kama you are fool and you are stupid enough. Na kizungu mingi utajua he or she is not stupid. Wewe ndio utapewa magonjwa. Magonjwa si kunywa na kula, magonjwa ni Mungu anakupiga. Chukua hii adabu.
Diseases do not come from what we eat or what we interact with. They come because they are God's punishment.
Hiyo ukijua hivyo, ndio kutoka hapo unaanza hunyochei mtu kidole. Makosa lazima andika mahali makosa lazima, si ati ni hilo unataka. Na tena usiwe hiyo makosa. Alikuwa anapenda, alikuwa anakusudia.
And do not think that the other person intended to wrong you. But yet Jesus told us very well that things that cause people to stumble must come.
Hiyo ni ujue, ukijajua hiyo hakuna mtu anapanga. Mimi saa hii siwezi kupanga nijiue, hata kuanguka sitaki kuanguka, hata kuteleza sitaki kuanguka.
Nobody plans to wrong you.
Ukiona saa hii kuna matope, mimi naendanga pole pole kwa sababu sitaki kuanguka. Unakanyanga, unasikia hapo iko sawa, mpaka ufike mahali kwa sababu hutaki kuanguka. Na wewe mtu akianguka, kwa nini wewe? Wewe napenda kukimbia. Angalia. Mimi nasikia kama nimevunjika. Sasa hiyo naanza kufunguka macho. Sababu akiwa amevunjika, unajua pesa yako pesa yako italenda. Pale hakuna mtu ati anakubembeleza. Umevunjika. Yes. Tuletee. Ile pesa inaitishwa, lazima upeane. Kwa hivyo sisi tukaja kwa church tujielewe, tuachane na hii magonjwa ambayo watu wao wengine wamepigwa na watu ni kupigwa, lakini wewe huamini ati ni kupigwa, lakini Biblia inasema, watu wengine wanasema Mungu hawezi kuupa wewe na kuletea magonjwa.
Wamepigwa nayo.
Tunawasomea Mungu ndio hulete magonjwa.
It is written in the Bible that God is the one that brings these sicknesses.
Kwa hivyo ndio hii neno tukatangulia naye. Lazima mambo ya kukwasa, ukikuta maji imemwagika, wacha kutetea hiyo maji ambayo imemwagika, wachana naye, pambana na adui na wale ambaye wanakuchukia.
Na adui. Na wale ambao wanakuchukia. Those that are your enemies and those that hate you.
Kwa hivyo makwazo ikija, unasikiza hapa kwa moyo, unasikia kuna pressure. Yeah?
And when these temptations to sin come, you should be quick to listen to your heart to see this sin before it comes out.
Na yule ambaye anakuchukia ni yule anakwambia, badala mimi nijue ndio huyu, ni huyu, mimi najua ni wewe. Naona ni wewe. Hakuna sasa, badilisha. Isaia ikatuambia usinyochee mtu kidole. Hakuna mtu stupid dunia hii.
There is no fool in this world.
Wachana na yule. Akatuambia turudi pale ndio tumalizie. Ndio sasa I mean Matthew chapter 7. Ndio tukimalizia tunamalizia vizuri.
Malizia vizuri.
Msihukumu, msije mkahukumiwa.
Judge not that you be not judged.
Ha? Kwa hivyo mimi sina judgment ya jambo lolote. Msihukumi, msihukumu, msije mkahukumiwa.
Judge not that you may not be judged.
Yule anakuletea changamoto. Angalia Ibilisi ananiambia ni wewe. Aha.
The devil tells me that it's the other person who is wronging me.
Mimi najua shetani yako ndani yangu.
But I have to understand that the devil is within me and he is working.
Na yeye ndiye anakufanyisha PE. Ni fulani.
And he is the one that is telling me that the other person is the one that has wronged me.
Ni mzee.
Mzee na hii familia yake, hakuna mtu hanichukii. Hii familia nani alikuja naye? Mzee na hii familia yake, hakuna mtu ananiangalia vizuri. Na wewe ndio umenyonyesha watoto. Yeah? Wewe ndio umenyonyesha. Umewafanya vizuri mpaka wakafika mahali wamefika. Lakini sasa nani mbaya? Mzee ndio. Sasa inabadilishwa. Mimi yule aliwaambia usihukumu, ndio nahukumiwa huyu, nahukumia hiyo. Nikihukumu nami the other side nahukumi. Yes, nikihukumiwa wewe ndio unaona wapi? Eh? Enda jela. Mtu akienda kuiba anaangalia ile mali ile nitaiba. Akishikwa anaanza kujitetea, si mimi, sijui ni fulani. Nani alikuuliza hii mambo haya yote? Kwa sababu umeshikwa. Eh? Ukigojeka unaanza kudai chakula. Ile chakula nilikula na hiyo kanyama kalikuwa kameosa, hiyo sukuma ilikuwa na.
And when we get sick, we are lied to that it's the food that is causing us to be sick.
Sijui nasikia kizungu ingine chakula inasemekana ilikuwa na nini? Food. Ni food, nasikia sijui kizungu food. Food poison. Wewe niletee hiyo yako imeganda. Kwanza nitakulia tu hapa mbele ya watu. Futo tumeganda. Si ulete hiyo kauji yako imeganda. Hako atikako na food poisoning. Hata na wewe. Uko naye nani yako naye? Hiyo ni kararue saa hii. Food poisoning. Hiyo ni lugha za wataalamu wa shetani huku.
And those are lies that have been taught to us by people who don't understand this word.
Chakula Yesu alisema ukiweka hapa au kuna mahali ingine chakula inaingilia.
Jesus told us in Mark 7:20, he told us that whatever we eat comes out of our bodies.
Na kuna food poisoning. Ati alikula. Sijui ndio inafanya mtu hale. Unajua sijajua mwalimu hapo nikimaliza utanisomesha food poisoning, lakini kwanza ulete ile imeganda. Kale kanatoa elfu. Mimi sitakaguzisha hapa, mimi nitakaeka kwa tu nikameze, sababu Yesu alisema chochote utameza kitaenda through the waste. Na ndio naona ile ka ofisi. Eh? Kwa sababu mtu hajui, jua mapema. Wacha kusikizia, usihukumu, usihukumiwe. Inaendelea mbele. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndio mtakayehukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
For with the judgment you pronounce, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured to you.
Lazima sasa ujue changamoto ni kipimo ile mimi napimia wale wengine, wewe wa shetani, nami ndio nitapimiwa.
The measure I use to judge others is the same measure that will be used to judge me.
Haya, Yesu akaendelea mbele. Basi mbona wakitazama kibazi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Why do you see the speck that is in your brother's eye, but do not notice the log that is in your own eye?
Sasa hapo sijui kama mimi nimewahi kujielewa, kujijua. Ile kakitu ninaona ni kibazi, kakitu kadogo sana.
Every fault that I see in the other person is usually a speck.
Lakini Yesu mwenyewe ananiambia mimi niko na,
But Jesus tells me that I have a log in my own eye.
inaitwa boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii. Amen.
Amen.
Mimi siangalii. Mtu ako na mgongo kwa nini? Anaona nini? Huyo mtu ndio unaona mtu anakaa na mawazo yake mabaya, akisikizia yule mwingine sijui ndio amefanya ndio. Haya. Kitu ambaye wewe Mimi nikaambiwa nitoe kiboriti. Inaitwa kiboriti. Yeah. Yeah, inakiita nitoe nini? Kilisho. Mbona wakitazama kibanzi ako kahuti kadogo, lakini mimi mwenyewe nina kiboriti, nina mgogo. Ya, yule ambaye imefunga jicho la, lakini mimi unajua hapa unakelelesha kila mtu sasa, sababu hata wewe mwenyewe ukiwa na kiboriti huoni, lakini unatetea kale ka kitu uliona kwa ndugu yako, kwa dada yako ni kadogo sa, lakini hiyo ndio unatetea.
Kidogo sana. And we defend this speck, and we always accuse other people because of a small speck in their eye, yet we have logs in our own eyes.
Na nataka kuombea kijana yangu. Huyo kijana ni mbaya. Nani ana pronounce? Huyo kijana ni mbaya. Hasikii za mgambo na salamu nyingine.
Mwadhini na mteka maji.
Hasikii ati unamuombea. Umeshindwa. Wewe unaona makosa yako na wewe ndio ukina kiburi.
Boriti.
Ukweli ukitaka kuwa mtu spiritual, angalia kiboriti zako. Kibazi wachana na.
If I want to be a spiritual person, then I must see the log in my own eyes before pointing the finger at the other person.
Na unajua ukiomba kwa lugha, hii shida itakuwa inakuondokea, sababu unajua lugha ndio inaondoa dhambi. Wachana na huyu. Leo nimetenga siku ya kuombea ule kijana yangu Mang'a. Utajua si Mang'a. Wewe utaomba ombi lako la shaitani. Utaomba na unakaa na njaa ati naombea kijana. Toa kile kinaitwa kibasi na kiboriti. Kiboriti, wewe ndio uko na kiboriti, unaona tu makosa ya yule. Mbona wewe huoni kiboriti chako? Wachana na kijana. Ati saa hii nimefunga. Na umesikia watu wengine nimefunga. Yule kijana yangu anavuta bangi. Na wewe ndio unavuta ile ya nyungu. Ninamuombea awache bangi. Na wewe ndio ile ya nyungu. Ukweli saa hii tuko Easter. Si tunaenda Easter. Lazima kila mtu ajipeleleze. Wacha yule, huyo ule sio shida. Shida ni wewe. Wewe ulikataa kuomba kwa roho. Unaomba kwa Kikuyu. Ngai ndagũthaitha teithia kĩmwana gĩakwa. Nĩkĩnyuaga bangi. Una nduragi. Nduragi inakuwaga ni nini? Unajua mimi sita tofautisha. Hata kunywa pombe na nduragi na nini? Hata hiyo ndio nani alikupea hiyo kibarua? Ulipewa kibarua ni shetani. Ndio umemuombea miaka 10. Na muombea afanye nini? Awe karati ukule. Nitatafuta siku zangu ile. Hata utafute 40. 40 days ile ya Yesu. Kuna kitu utamuombea. Wewe wachana na kibasi. Wewe toa kiburi.
Boriti.
Kwa nini ule ndio unaona makosa yake? Mtu anakaa kama nugu. Nugu inaonaga ingine iko ushi. Yenyewe.
Amen.
Saa imefika. Ndio tukiingia Easter, ujue kwa nini Yesu alikuja.
And the time has come that as we head to Easter, we understand why Jesus came to, and who Jesus came to save us from.
Haya. Alisulubishwa. Yes. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Mbona zako zinasema hu, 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 tuko hu, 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 tuko. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anastahili kuwa na chochote. Unastahili kuwa na the fruits of the Holy.
If you are
Ukikwazwa mahali, jambo la kukwaza, wachana na mtu wa wenyewe. Sikiza ground. Naonaga siku hizi watu wengine wanasema sikiza. Sasa nawe sikiza.
Hapa ndio ground, roho yako ndio ground.
Your heart is the ground that you should be listening to.
Sikiza ground. Unasikia vile huko kumewaka moto, unataka kuongea. Mimi siliko na familia. Nikiona mtu anataka nina vina hapa. Wacha kuongea, unaongea nini? Sababu utaongea matope, kesho yake huko hosi, unaenda kufanya nini? Hii ni kitu wewe ungezuia. Sababu ungesikiza ground. Ukisikiza ground unakosana na mago. Itoke wapi? Hata wewe fikiria, itoke wapi? Lakini kama usikizi ground, na ground mimi nasema moyo wa yes, sisemi hiyo ingine. Unajua utasema na siku hizi anahubiri sana ground. Yeye ni wa huko. Mimi siko huko. Mimi ni mhubiri wa ground yangu ni roho.
Ni roho.
Yeah. Kwa hivyo ukienda kuniunganisha na hiyo ingine, utakuwa ukijikosea. Sitaki kuendelea sana. Hukumu, wacha kuhukumu yule mwingine, wachaka, toa kiboriti uweze kuishi maisha mazuri. Bwana awabariki sana na watendee mema. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwako ninasema ni asanti sana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ndio mwenye neno na wewe ndio ulikuwa unajua mahitaji za roho zetu. Tunakushukuru ni kwa sababu tayari tunajua adui, na tukisha jua adui, Baba, kutoka hapo, huyo ndio mwanzo wa safari. Sababu mambo ya kukwaza ikija, tunajua kweli adui yako, na wale ambao wanatuchukia wanatuambia ni yule. Wakati si tukijua si yule, sasa tunajua ako ndani yetu, na ndiye anatuonyesha yule ni nani na ni akina nani tutashughulikia. Kwa sababu mtu anashughulikia huyo mwingine, na mimi nimeambiwa na Biblia niwachane na kivazi, nitoe kiboriti, kwa sababu hiyo ndiyo neno lako. Nisaidie Baba, ili nisije nikawa ati hata dakika za mwisho Bwana Yesu sijakuwa nimejielewa. Nitakuwa kila wakati Baba nikiwa sijielewi, niko na vita na kila mtu, na hakuna mtu ambaye ananitendea mazuri. Mazuri sio yule alikuwa ananitendea mimi, nilikuwa nijue adui yangu ni nini na wale wanaichukia ni nani. Nikijua hawa kutoka hapa, Bwana Yesu, mimi najua safari yangu na wewe itakuwa safari mzuri, safari ambayo haina matatizo, safari ambayo haina vita, safari ambayo haina kuchukiana, haina kunyoshea yule mwingine kidole, kwa sababu mimi najionyoshea, kwa sababu nimejua haki adui ati yako ndani yangu, na wale wananishukia ndio wale wananionyesha, wanasema ni point tena fulani na fulani. Bwana, ninakuomba nikijua wale walikuwa wamejua hilo neno, wakati wa leo imerudiwa tena kwangu na kwao, ndio tuwe watu ambao wanakusubiri wewe. Ati kweli tunakuona pale kilele ukiwa pale, ati sisi ambaye tutakuwa tumeshinda, sisi ambaye tumekuwa hapa.